Nadhani ushawahi kusikia watu wanasema nitakulipa mwisho wa mwezi, nitanunua mwisho wa mwezi, nitachangia mwisho wa mwezi. Almost ni kama kila mtu huwa anasema pesa zinapatikana mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ndo anakuwa na mambo mazuri kwenye eneo la fedha. Sasa swala la msingi kujiuliza, je, ni kweli pesa zote zinapatikana mwisho wa mwezi? Pesa nyingi zinapatikana mwisho wa mwezi? Hakuna uwezekano wa kupata pesa isipokuwa mwisho wa mwezi? Well, kwenye hii episode taenda kuangalia ni kwa namna gani namna ambavyo unaamini inaamua nini unaweza kuona na nini unaweza kupata. Kwenye vitabu viwili vya fedha ambavyo nakumbuka randomly kwa sababu nimesoma vitabu vingi by the way, Rich Dad Poor Dad na The School of Business, vimeelezea kuhusu kuchapisha hela zako mwenyewe. Robert Kiyosaki anaenda mbele zaidi, anasema be the Fed. Be the Fed, kwa maana ya kwamba uwe na uwezo wa kuchapisha fedha zako. Uwe kama Benki Kuu ya Tanzania, una print hela zako nyumbani kwako au ofisini kwako, uwe na mtambo wa kuweza kuchapisha pesa. Sasa swala la msingi unaloweza kuniuliza ni kwamba naposema kuchapisha pesa nazungumzia uwe mhalifu ambaye unatengeneza noti bandia? Hapana, sizungumzii hivyo. Nachokimaanisha kwamba uwe na uwezo wa kuchapisha fedha zako mwenyewe ni kwa maana ya kuzalisha bidhaa au huduma na kuipeleka sokoni kuweza kuiuza. Kwangu mimi mwandishi wa vitabu, kila ninapoandika kitabu, kitabu ni pesa ambayo kila ninapoiuza, maana yake mtambo wangu wa kuchapisha fedha unafanya kazi. Ninapoandika kitabu, aidha nikakiweka kwenye thamani, labda nasema hiki kitabu nakiuza shilingi 15,000. Kwa hiyo hicho kitabu ni mtambo wangu wa kuchapisha shilingi 15,000. Kama nataka kupata 15,000 sasa hivi, nachukua kitabu kimoja na kipeleka sokoni. Nikikiuza, maana yake nimechapisha shilingi elfu kumi na ngapi? 15,000. Na gharama ninayotumia kukichapisha kile kitabu mpaka kumfikia muhusika ndiyo gharama ninayoitumia kutengeneza noti ya shilingi 15,000 kwenye maisha yangu. So, unaweza ukaniuliza, je, ni kweli pesa nyingi ziko mwisho wa mwezi? Well, kwenye experience yangu mimi takwambia sio kweli, lakini kwako wewe una kazi ya kuweka conclusion kwamba conclusion yako unataka iwe nini, jibu lako sahihi unataka liwe nini. Ni kweli pesa nyingi zinapatikana mwisho wa mwezi, au utachukua maamuzi ya kusema kwamba wewe una uwezo wa kutengeneza pesa wakati wowote na kwenye namna yoyote ambayo wewe utafanikiwa kuipata kuweza kutengeneza pesa. Kama utakuwa mtu smart, ukifuatilia watu wote ambao wamefanikiwa kwenye eneo la fedha, hata kama wako ndani ya ajira, kuna kitu fulani wanachokifanya nje kinachowezesha kupata pesa wakati wote, tarehe yoyote ndani ya mwezi, na kuipata kwa wingi. Hicho ndio kitu ambacho kinawafanya watu kufanikiwa. And by the way, kwenye zama hizi ambazo tuko nazo leo hii, hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kuweza kutengeneza pesa masaa 24 ndani ya siku. Yaani hata wakati ambao umelala unaweza ukatengeneza pesa, kwa sababu kuna namna nyingi ambazo zinakupa uwezo wa kuuza bidhaa zako, kuuza huduma zako, kuuza content zako, kuuza chochote kile ambacho unakifanya wakati wewe haupo pale kusimamia kile kitu kikiwa kinaendelea kufanyika. So pesa kwangu mimi, kwenye experience yangu mimi na kwa watu ambao nimewafuatilia, sio kweli kwamba pesa iko mwisho wa mwezi. Pesa inaweza kupatikana wakati wowote, lakini unatakiwa kutengeneza mfumo wako wa kuweza kutengeneza pesa wakati wowote. Na kitu ambacho natamani sana uondoke nacho kwenye hii episode ni kujua ni kwa namna gani unaweza kutengeneza mfumo wako wa kuweza kuchapisha fedha zako. Tengeneza mtambo utakaokuwa unakuchapishia shilingi 5,000, shilingi 10,000, 50,000, 40,000, 100,000, milioni 1 na kuendelea. Tengeneza mtambo wako wa kuweza kuchapisha fedha zako mwenyewe. Kwa hiyo that's all. Sasa kama kwako utaendelea kuwa kweli kwamba wewe unapata pesa kila mwisho wa mwezi, It's up to you, lakini take it from me, unaweza kutengeneza pesa tarehe yoyote ndani ya mwezi, wakati wowote, ndani ya masaa 24 inawezekana. Thank you so much for having me. Kama utakuwa unahitaji mafunzo, nitakuwekea maelezo hapo kwenye description, na unaweza ukajipatia ofa moja kabambe sana ambayo inakuwezesha kutengeneza mindset mpya na kuwa mastermind ili uweze kufanya vizuri kwenye eneo la fedha na biashara. Hatua ya kwanza ni kutengeneza mindset ya namna fulani, na mimi naiita mastermind. Lazima uwe mastermind, uwe na uwezo wa kutumia mfumo kimkakati, yani utake advantage ya mfumo ambao upo na kuweza kupata matokeo yako. So thank you so much kwa kunisikiliza. Tuendelee kuwa pamoja nami na kutakia mafanikio.